Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu nilishazungumza, niliweka msingi jinsi kama wewe ni muombaji, unakwenda kufanya maombi unatakiwa uweje. Mtu ambaye anaenda kuomba maombi, yuko kwenye maombi ya muda fulani, anatakiwa awe na mwenendo wa aina gani, afanye vitu gani. Tulishavieleza hivyo vitu toka tumeanza maombi siku ya kwanza, siku ile ya Jumatatu. Jinsi anavyotakiwa kuwa. Tukazungumzia pia na imani, tulizungumzia pale. Lakini tulizungumzia habari za utakaso, tumemaliza pamoja na utakaso pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nikaachilie kitu kingine ambacho sasa tunaenda kuanza maombi ambayo tumeshaanza, tunaenda kuomba. Naamini kila mmoja na maombi yake pia binafsi. Wangapi mmeandika maombi? Tayari. Na maombi yako yapo tayari. Na andiko lile la Isaya 41:21 amesema nini jamani? Sio somo langu la ujumbe, lakini amesema neno la maana sana. Amesema nini pale 21? 22, sorry. Isaya ngapi? 41:21 ndio. 41:21 amesemaje?
Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana.
Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Nini? Leteni maneno yenu. Leta maombi yako, shida zako ulete hapa. Kama unasema tu umefunga siku 40 au siku 21, unakuja tu unahudhuria unaondoka. Sasa unakuwa na mwelekeo, Mungu atajibu unaelekea wapi, unataka nini? Lazima uwe na maombi ambayo yameandikwa. Ndio maana TG imeandikwa maombi hapa ya kila siku ambayo tutakuwa tuombe kwa pamoja, na wewe lazima uwe na maombi hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maombi mengine yanajirudia rudia, tatizo sugu najirudia rudia, tutakuwa mpaka unamkumbusha Mungu hoja zenye nguvu, zenye maana. Sasa nataka leo tukazungumzie kitu kingine juu ya maombi ambayo utastahili kuweza kujibiwa. Maombi ambayo utatakiwa, unaweza ukastahili kujibiwa, kwa sababu unaweza usistahili kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka tukaangalie Isaya, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14.
Nitasoma.
Amen.
Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia.
Rudia tena.
Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huu ndio ujasiri tulionao kwamba tukiomba sawa sawa mapenzi yake tumeishasikiwa yale maombi ambayo tunaweza kwenda kuomba. Hapa nini maana yake? Unaweza ukawa na sifa zote, umepitia zote, sifa ya utakatifu unayo, sifa ya imani unayo, mahusiano mazuri pamoja na Bwana unayo, mhudhuriaji mzuri wa ibada, siku nyingi za kuomba unazo pale, na imani unayo, na neno unalijua, vitu vyote hivyo unavyo. Kila hatua zote unazo, una sifa hizi, una sifa hizi. Hiyo haijalishi wewe kujibiwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo haijalishi kujibiwa maombi yako kama hautaomba sawa sawa na mapenzi, sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kinachotakiwa katika maisha ya mwanadamu ni kwamba mapenzi ya Mungu yanatakiwa hapa duniani, mapenzi ya Mungu kule mbinguni. Hapa duniani mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani na huko mbinguni. Hautaweza kujibiwa maombi yako kama mapenzi yake Bwana, kama hujatimiza mapenzi ya Mungu wako, huwezi kujibia maombi yako. Huwezi kujibia maombi ambayo si mapenzi yako, wala mbinguni wala duniani. Lazima mapenzi yako yatimizwe. Mungu anataka kwanza mapenzi yake hapa duniani na huko mbinguni. Mtu akikaa ndani ya mapenzi ya Bwana, hayo maombi ndiyo yatajibiwa. Haijalishi na imani, haijalishi mtakatifu sana, Haijalishi unabeba Biblia, haijalishi unaomba siku nyingi, haijalishi umepiga kelele sana, haijalishi ujala unaomba mpaka ufe, hiyo haitakusaidia ujibiwe maombi yako. Kinachomaanisha unachoomba kiko katika mapenzi ya Bwana. Sema amen. Haya ndio maombi ambayo yanajibiwa. Mengine yote tutakuwa tunapoteza muda, hayawezi kuweza kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya ndio unaweza kuweza kujibiwa, vinginevyo hauwezi kujibiwa. Kuna maombi ambayo hayajibiwi. Sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi ambayo hayajibiwi, sio maombi yote haiwezi kujibiwa maombi yote. Kuna maombi ambayo hayajibiwi, au maombi ambayo hayajibiwi ni maombi yote yale ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Na kuna maombi ambayo yanajibiwa. Maombi hayo ni maombi ya aina gani? Ni maombi yako katika mapenzi ya Mungu, yale ambayo ameahidi yeye atafanya, yale ambayo ametenda, ahadi zake alizokuahidi, hizo ndio ukiomba, tembea katika hizo, ndio utajibiwa maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengine hata ungeomba ufanyeje, huwezi kujibiwa. Mfano tu mdogo haraka haraka, labda unaomba Mungu akupe mume, lakini unampenda mume wa mke, ndio naomba Mungu akujibu akuoe. Utajibiwa ombi hilo jamani? Si maombi yote unapeleka mbele za Bwana, na una imani kali ya kung'oa milima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sina imani kali ya kung'oa milima. Kwa hiyo unaweza kutumia imani kwamba nipe huyo. Sasa utaingia sehemu nyingine. Sikiomba maombi hayo, hiyo ni rahisi tu, lakini kuna mambo mengi tu watu ambayo unaweza kawa anaomba ambayo hayo maombi Mungu hawezi kufanya nini jamani? Hawezi kujibu. Vinginevyo sijui utaanza kuomba, sijui utaombaje. Sasa unaanza kuomba maombi mengine, labda si labda unamuomba afe mke wako. Labda fanya maombi mengine ubadilishe. Na kumuomba mwenzako afe ili ukaolewe wewe, itakuwa nzuri kweli? Itakuwa ombi zuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kama unaomba, mimi nitakuelewa nikisikia unaomba kwamba namwombea mwanaume yule mwenye mke anioe mimi, nitajua nataka kumuoa mwenzio. Nataka afe ili uolewe wewe. Ndio maana yake, kwa sababu maandiko yanasema mtu mume na mke hawezi kutenganishwa. Mungu ndio amesema. Sasa kitakachowatenganisha ni nini? Kitakachowatenganisha ni nini jamani? Sasa unasema unatafuta kitu ambacho Mungu amesema. Neno lako limesema kifo kiwatenganisha. Kwa kamatia hapo. Kwa Mungu hawezi kujibu maombi hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba tume na maombi yako hapa. Umeweka maombi, umeandika. Jitathmini. Au maombi yako kwenye mapenzi ya Mungu yatajibiwa kabla hujaomba? Maombi yako yatajibiwa? Kama yako sawa sawa na neno la Mungu yatajibiwa. Kama hayako, achana nayo, andika tu mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hayako sana mapenzi ya Mungu hayo, achana nayo. Kwa sababu utapoteza muda, hata ungefunga siku nyingi sana, hataweza kuweza kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uhakikishe kwamba unayoomba mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo maombi yako, kuomba nje ya mapenzi Kuomba vibaya. Yakobo 4 anazungumza pale. Kuomba vibaya ni kuomba nje ya mapenzi ya Mungu. Ndio kuomba vibaya. Wewe unafikiri kusema hata muomba lakini hampati kwa sababu mfanyini? Kwa sababu tunaomba vibaya. Okay. Kumbe maombi mengi tumekuwa hatujibiwi miaka mingi, tumekuwa tukiomba vibaya. Tumekuwa tukiomba vibaya nje na mapenzi ya Mungu. Ndio maana inawezekana kawa jibiwi. Yakobo 4:3. Kuomba vibaya ni kuomba nje ya mapenzi ya Mungu. Hebu nisomee pale.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Okay. Kumbe pia kuomba kwa ajili ya kupata kwa tamaa zetu pia ni shida, lakini kwa sababu yote ni nini? Ni mapenzi, nje ya mapenzi ya Mungu. Jamaa, tunaenda kumlilia Mungu na tunataka tunapoenda kumwomba Mungu, maombi yote tunaombaga miaka mingi, mwaka huu ujibiwe. Haleluya. Huu ndio ujasiri tulionao kwamba tukiomba sawa sawa mapenzi ya Mungu lazima tujibiwe, sio kubahatisha, yawe ya uhakika, kwa sababu unajua kwamba jambo ninaloliomba liko kwenye mapenzi ya Mungu, jambo ninaloliomba ni ahadi ya Bwana. Naomba uponyaji, Mungu ameniahidi kama ninaumwa ataniponya. Hiyo nitaomba kwa bidii, nitaomba bila kukoma mpaka nijibiwe hizo haja nitakuwa nazo, kwa sababu tuko katika mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo tutapeleka mbele Bwana. Ukishajua kama ni mapenzi ya Mungu, lazima uombe kwa bidii mpaka ilitokee nini itokee, kwa sababu ndio ni mapenzi ya Mungu. Kuna mambo mengi Mungu ambayo utatamani wewe uweze kuwa nayo, lakini si mapenzi ya Mungu. Kuna mambo ungependekeza katika ubinadamu wako kwamba ingekuwa vile, lakini inaweza isiwe kutokana kwamba si mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuangalie mifano michache, tutaendelea nalo kesho. Leo tutakuwa kwa sababu tumeshaongea sana hayo mengine, tumalizie tu hapa, tuombe, tuombee maombi yetu ambayo tunaenda kuomba, tuyarekebishe. Mungu atusaidie tunapoenda kuomba yatengenezwe vizuri, yakae kwenye, tuyapeleke maombi yetu katika mkao wa kujibiwa. Maombi yetu yakae kwenye mkao wa kujibiwa. Maombi yetu yasikae, yasiwe katika mkao wa kutokujibiwa. Ni kushindwa kabla hujaomba. Maombi yakiwa kwenye mkao wa kujibiwa ni kujibiwa maombi kabla hajajibiwa, ni ushindi kabla hajajibiwa. Sema amen. Sema amen, mshangilie Bwana. Vitu vya kupokea na uwezo na ushindi, unapotamka ile neno, jaribu kumtukuza Bwana na kutamka amen yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie mfano michache hapa, michache. Kwa mfano, Samueli wa kwanza 14 mstari wa 6 pale. Yese na Samueli walipanga kwamba Eliabu ndio aweze kuwa mfalme katika Israeli na katika familia ile, katika ukoo wa Yese. Hiyo ilikuwa maono ya Samueli na Samueli. Ilikuwa mpango wa nabii Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na mzee Yese, pamoja na mzee Yese. Hiyo ilikuwa na pesa. Wakati wanaenda kwenda kuweka pale kwenda kumsimika, walitaka Eliabu, lakini haikuwa mapenzi ya Mungu tena Eliabu aweze kuwa mfalme. Mapenzi ya Bwana yalikuwa ni Daudi awe mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo mengine unaweza ukapanga maombi, ndio maana nazungumzia kwamba unaweza ukapanga maombi kwamba uweze kuomba yao ijibiwe. Utashangaa ijibiwi, kumbe si mpango wa Mungu, si mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tukubaliane uzuri, mzee Yese na Samueli walikaa chini ya Roho Mtakatifu kulishughulikia lile ombi na jambo lile kulishughulikia, wakavunja mapenzi yao, wakaruhusu mapenzi ya Mungu, wakawa na utulivu. Mungu akasema nimekataa. Na ibarikiwe kama Mungu atasema na wewe kwamba hilo ombi sitalifanya, itakuwa jambo jema kuliko kunyamaza, akanyamaza tu. Asema subiri, ende jambo, fanya jambo fulani. Akamwambia tafuta watoto wengine mpaka ilipofikia mchakato wa kuendelea, mpaka akaendelea mbele zaidi. Hatimaye wakampata huyu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme wa Pili sura ya 12 mstari wa 11. Yaani kuna vitu vingine vigumu unahitaji mtu kama mtu wa rohoni uwe na ukomae, ujue Mungu. Ukimjua Mungu utakuwa mtu wa kulalamika lalamika. Hata kama maombi hayajajibiwa, utakuwa sio mtu wa kulalamika lalamika. Utajua ufanye nini kwa sababu unakuwa na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano Daudi kwa mke Bathsheba aliyezaa yule mtoto, yule mtoto akaugua. Daudi akafunga na kuomba. Nimekwambia kufunga na kuomba na utakatifu na vitu vyote na kujitahidi kama huko kwenye mapenzi ya Mungu, hiyo sio sababu ya wewe kujibiwa maombi yako. Sababu ya wewe kujibiwa maombi yako ni kuwa kutembea katika mapenzi ya Mungu, sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Hayo ndio maombi yanajibiwa. Akafunga na kuomba Daudi ili mtoto asifanye nini? Asife. Mapenzi ya Mungu unajua ilikuwa ni nini? Jamani, mnashindwa kujibu. Mapenzi ya Mungu ilikuwa ni nini jamani? Wengine mnaogopa. Mapenzi ya Mungu ilikuwa mtoto wa? Semeni yote hapo katikati, ilikuwa mapenzi ya Mungu mtoto wa? Ilikuwa mtoto afe. Na kile Mungu unachokiona kigumu na kibaya, wewe kama Mungu amesema usijidai, utakwenda hivyo unataka utaki, utakuwa hivyo hivyo. Na hata kujibu. Utafunga na kuomba hata kujibu lile ombi. Hata ungefunga na kuomba hata kujibu. Kwa sababu Mungu ana makusudi na anaona mbali. Anajua pengine mtoto angekuwa shida, pengine mtoto angekuwa tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ilikuwa ni mapenzi ya Mungu nini jamani? Ilikuwa mapenzi ya Mungu nini jamani? Mtoto wa Daudi afanye nini? Afe. Kuna mjomba wangu mmoja alikuwa anaumwa sana. Ilikuwa imani za pishana na imani za kichanga, unakuwa na imani kubwa sana. Imani za kichanga zile unakuwa na imani kubwa na nzito. Yule mjomba mimi nilikuwa mkubwa, alitulelea kwa naona wakati wanavaa pekos, wanavaa bugaloo na viatu walikuwa wanavaa na viatu fulani wanaitwa, walikuwa wanaitwa viatu gani? Kwa alikuwa mtu wa dunia anavaa nguo za Kongo, za duniani nini anabana. Kwa hiyo alikuwa mtu wa maisha. Kwa hiyo alikuwa na namna na hela ilikuwepo. Babu yetu mmoja alikuwa na duka, wakati yuko na duka mji kubwa. Kwa hiyo alipatwa na ukimwi, akaugua ukimwi. Alafu baadaye akaokoka. Niliomba, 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 niliomba kwamba asife. Kwani alipona? Alikufa. Nikasema Mungu, kwa nini anakufa mtu tena? Tunaomba anakufa. Ina maana Mungu kwenye vitu vingine huwezi kutenda. Sasa hujui huyo alitakiwa afe asipone. Kwa sababu akiisha atapotea, hata atamwacha Mungu. Unapomwona atarudia dunia maisha yale, maisha alikuwa nayo ile, atamwacha Mungu. Kwa mapenzi yangu afe. Oh, unafunga na kuomba asife, anakufa tu. Anakufa anaondoka. Kwa nini? Mapenzi ya nani? Ya Mungu. Daudi akaomba, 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 omba, akaomba. Omba sana, omba mtoto Bwana, vunja baba, vunja zote, nenda kwa manabii wote wa dunia na kuzimu na nini, vunja, hakuna. Kuna watu jambo lingine umeenda kwa tunakwenda sasa ungetulia. Vunja, hakuna. Jamaa akakuta amekauka kule. Na jamaa alikuwa anafunga, alikuwa basi unafunga una mtu mgumu kwenye maombi. Unafanya fanya unacheka cheka tu, una muda. Una muda unakuwa kwenye maombi kama siku za 40, hutapata muda kama huu. Kuwa serious na maombi haya. Nyosha mkama mguu yako, nyosha mguu, bomboleza. Yeye apiga magoti, omba serious, acha poteza muda ovyo ovyo na shetani akapoteza muda. Daudi akapiga maombi, kufunga na kuomba, hana mchezo. Alipiga siku ngapi Daudi? Alifunga siku ngapi?
Na alikuwa na mpango hatafungulia mpaka mtoto amepona. Vitu vingine vinahitaji uingie kazini, usifanye mchezo, umaanishe mpaka Mungu mwenyewe aseme du, huyu jamaa anamaanisha. Daudi alikuwa amefunga siku ngapi? Siku 7, siku ngapi pale? Itakuwa 7. Mtu mmoja aliyefunga siku 7 ni mmoja tu nadhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho inafika akafanya nini? Akafa. Alafu alipokufa alikuwa amelitesa, akasikia jamaa amevuta huko, wanaogopa kumwambia amekufa. Sasa vipi huko? Ah, unajua na nini? Semeni bwana. Sasa tukimwambia huyu alikuwa mtoto wa Jaffa, alikuwa serious namna hiyo, alikuwa na nani namna hiyo. Je, tukimwambia amekufa si naye atakufa? Jitu ya imani sio hivyo bwana. Anajua anachokifanya. Akamwambia bwana, mtoto amekufa. Amekufa yeye. Naomba leta sabuni na leta taulo, kaingia kuoga. Piga weka, piga mswaki, leta chakula, leta soda, leta weka hapo. Leta menu, leta menu, leta menu, leta chip, leta supu. Mwenzangu na Mungu angeweza kumlaumu Mungu. Jitu ya Mungu yafanye. Leta supu, leta menu, piga supu, piga supu. Kwa sababu mfalme unatufundisha nini? Sasa nilikuwa napambana, mtoto alikuwa hapo kupambana. Ameondoka sasa nini tena? Niendelee kujitesa? Jibu limepatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tunapoendelea na maombi haya, lazima maombi yako haya mpendwa, tunapoendelea mpaka siku ngapi? Weka maombi yako vizuri, yako kwenye mapenzi ya Mungu. Na uyajue yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoomba ukaomba, uombe umaanishe, uombe ujue na uhakika, sio kubahatisha. Tumwangalie hata Bwana Yesu mwenyewe. Kuna mambo mengine hata Yesu mwenyewe hakujibiwa kwa sababu hayakuwa kwenye mapenzi ya Mungu anavyotaka yeye. Si tusome, muda wetu umekwenda, si tusome mara moja. Mathayo 26:39 pale 39. 39. 39. Sasa tunaona pale mapenzi ya Mungu ilikuwa Yesu afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu ilikuwa afanye nini Yesu? Afe. Kwani mnaogopa kufa? Mnaogopa kufa nini jamani? Nisema afe tu, sema afe tu. Kwa ajili ya kusudi, kwa ajili ya kusudi jema ndio mapenzi yake yanakuwa. Unaweza ukaliona baya lakini ukakuta hilo, lakini na kusudi jema kwa ajili ya Mungu, kwa ajili mwenyewe. Nisomee kidogo, nisomee kidogo.
Amina.
Kaendelea mbele.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona Yesu inaonekana alijua mapenzi yake, lakini tatizo aliona kwamba ni kubwa. Kwa sababu kama inawezekana hayo mapenzi yako kwa nini usiyabadilishe kwamba nisiweze kusema hapana. Tatizo linasimama pale pale. Jambo linasimama pale pale, uweze kwenda pale pale. Kwa hiyo inatokea hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine lazima uende kama yalivyo. Na ukimfahamu Mungu, kujua mapenzi ya Mungu haitakusumbua. Ili kule kufa kulikuwa kwa faida sana kuliko Yesu kuishi. Narudia tena. Kule kufa kwa Yesu, kule kutokea matatizo, kuto kufanikiwa kwako, kutokujibiwa ombi lako, ilikuwa kuingia kwenye nani, ilikuwa ni bora zaidi kuliko angemjibu lile ombi lake la kuwa nje ya mapenzi ya Mungu. Ilikuwa ni muhimu zaidi. Na usinielewe kidogo hapa, taifafanua pia. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu zaidi kwamba liweze kuweza kutokea ili aweze kufa, ili jambo liweze kuweza kutimia. Kwa hiyo ilikuwa jambo jema kwa ajili ya hilo, ili mapenzi ya Mungu yaweze kutimia na mpango wa Mungu uweze kutimia, ipatikane faida kwa ajili ya Mungu. Kama angeishi singeweza kutokea Faida kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo naona pia ilikuwa mapenzi ya Mungu kwamba uweze kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo linaweza katokea ikawa ni gumu tu. Kwa mfano, Mungu anataka kuinue katika maisha ulionayo. Mungu anataka kuinue katika maisha ulionayo. Lakini anaweza sikuinue kirahisi, pengine kupitia biashara ulionayo au kazi ulionayo. Lakini anataka kutoa, unashangaa akaamua biashara yako, unaomba biashara iongezeke, biashara ukakuta imekufa. Si kama sio wa kiroho unaweza ukachanganyikiwa na kukataa tamaa kwa sababu hujui. Lakini mpango wake ufanye nini? Akuinue. Kwa hiyo biashara unaendelea na kufanya biashara, unaomba biashara, biashara inadorora, unaomba biashara, unaleta mzigo, unapotea, unadhulumiwa, inapotea, inakufa, unapotea kabisa na biashara haipo. Baada ya hapo Mungu sasa anakufuta from nowhere, hamna kitu, unafuta, hamna kitu, alafu Mungu anainuka tena katika hali ile ya utupu na upungufu wote ule, anainuka tena na kutekezea, anafungua mlango mwingine, anaachilia ule mlango mwingine na kutengeneza mfumo mwingine wa kwenda kukuinua kutoka viwango vile ulikuwa unaishi vya kibiashara ndogo ndogo, anainua mfumo wa kuinuliwa kwenda biashara kubwa ambayo ameitengeneza upya baada ya kuizika ile, alizika ile biashara ya kwanza na kuizika, alafu ile ile anaifufua, inainuka juu, inapata utukufu sasa wa kuinuliwa na kuishi viwango vingine vya baraka zaidi ulivyokuwa pale mwanzo, na mateso basi na shida basi vikaondoka vyote. Ndio maana Yesu akafa. Baada ya kufa, kanisa likanunuliwa, likakombolewa, kaachia uwezo mkubwa zaidi na akapewa utukufu mkubwa kuliko ule wa kwanza. Sema amen. Ndicho kinachotokea na ndicho kinachofanyika, lakini nahitaji kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu inahitaji kuwa makini na kuwa rohoni. Si vyote, si matatizo yote yatakuwa yameletwa na Mungu, na magonjwa mengine na vifo vingine si vyote ambavyo Mungu ameviruhusu, vingine kwa shetani. Kwa hiyo nahitaji kuwa makini na kuwa mwangalifu, kwa sababu sio kila anayepitia maisha magumu hajamtii Mungu. Sio kila masikini ambaye anapitia katika maskini hajakuwa na imani, hawajamtii Mungu. Si kila mgonjwa asiyepona sio kwamba hana imani. Si kila mgonjwa ambaye hajapona si kwamba hana imani, au si kwamba ametenda dhambi, au si kwamba ana matatizo. Si wote wanaokutana, na si wote kwamba wengine ni watakatifu, wengine inaweza ikawa hivyo, lakini inaweza ikawa kuna kusudi la Mungu kuwa vile, na mpango mkubwa Mungu ambao anataka kuutukuza kupitia huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika mapenzi ya Mungu kuna mambo mengine tumezoeleka tu kwamba mapenzi ya Mungu ni mazuri tu, kufanikiwa tu, kuinuliwa tu, lakini wakati mwingine si mapenzi ya Mungu. Mtu ameinuliwa si mapenzi ya Mungu. Mwingine amefanikiwa si mapenzi ya Mungu. Ayubu tutasoma, lakini Ayubu sura ya kwanza na sura ya pili pale, sema Ayubu yote mpaka 42, tunakuta Ayubu alifanya nini jamani? Ayubu alipougua magonjwa, Mungu alipomwomba Mungu amponye, je, aliponywa? Hakuponywa. Kwa nini hakuponywa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni mapenzi. Kila jambo linalofanyika, kumbuka, kila ombi unaenda kwenda kuomba lina mapenzi ya Mungu ndani yake au halina mapenzi ya Mungu. Kila jambo unaloomba lina mapenzi ya Mungu au halina mapenzi ya Mungu. Na kama halina mapenzi ya Mungu, ndio maana huwezi kufanikiwa. Kama unaloombea, kama nilivyotoa mfano pale, unachoomba kile kwamba uolewe na mtu ambaye afe mke wako ndio uolewe. Sasa hapa tuko Mungu hayupo. Katika Ayubu wakati anaugua, na kibaya zaidi unaweza kupeleka maombi ukaanza kuomba usijue mpango wa Mungu, utasumbuka sana. Nirudie tena na unielewe tena hapa. Jambo unaweza kushughulika na jambo ambalo unalo, kama hujajua mapenzi ya Mungu utahangaika sana, ukata tamaa na kumlaumu Mungu kwa sababu hujajua mapenzi ya Mungu. Lakini jambo lolote liwe gumu au nyepesi, ukijua mapenzi ya Mungu hutateseka, hutasumbuka.
Utatulia, utamshukuru Mungu katika mateso, utamshukuru Mungu katika fadhaa hiyo, kwa sababu unajua kitu gani Mungu anafanya na jambo gani ambalo linatakiwa lifanyike na kwa nini Mungu ameruhusu jambo hili. Kwa hiyo hutahangaika na kulaumu na kukata tamaa, bali tutamtukuza Mungu na kumshangilia Bwana. Haleluya. Ayubu pale, Ayubu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu augue. Na katika kwamba mapenzi ya Mungu ili kwamba Mungu ajivunie mtu wake, ajitukuze juu ya mtu wake, amwaibishe shetani. Kwa ni mpango wa Mungu kwamba aweze kumwaibisha shetani. Kwamba aweze kumwaibisha shetani. Ndio kwa sababu Mungu. Kifo cha Yesu ilikuwa Mungu amwaibishe shetani. Wakati anateseka Yesu ilikuwa furaha yake Mungu. Wakati anateseka Ayubu ilikuwa furaha yake Mungu. Wakati Yesu anasulubiwa pale, Mungu ilikuwa furaha yake na utukufu wa Mungu na kumuinua Mungu katika yale mateso. Barikiwe jina la Bwana kwamba Mungu akuachi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo katika Ayubu kulikuwa na kitu ambacho Mungu anajivunia mahali pale, mapenzi ya kwamba anateseka na kuumia, lakini ilikuwa ni mpango wa Mungu kwamba augue ili Mungu aweze kujivunua. Kwa hiyo kuna mambo mengine hayataondoka katika maisha yako. Kikubwa uvumilie na kutulia ili mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimize katika hilo. Kuna majaribu mengine utapitia, mpango wa Mungu likukute hilo na liwepo na umeomba na halitoki. Kuna sababu nyingi tu ambazo zinasababisha hivyo. Pengine ulidharau watu uliopitia hivyo, ili kunyenyekeshe na kugeuze uweze kukaa vizuri, likukute hilo. Utajua watu wengine wanaokutana na mabaya hawakutenda dhambi, sio hawajui kuomba, sio udhaifu kiroho, sio kwamba hawana imani, sio kwamba wamekosea Mungu, bali Mungu anakusudi nalo taka kupata faida katika hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua nisomee Petro wa kwanza 3, tumalizie pale. Kwa kwanza 3:17. Nisomee. Hamna aliyepata? Wa kwanza 3:17.
Petro wa kwanza 3:17 sema, maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya.
Rudia tena.
Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kutenda mabaya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa kuteseka kwa ajili ya mema, kama unateseka kwa ajili ya mema usijali. Wakati wote kama unateseka kwa ajili ya mema, unajua kama ndani ya moyo usukumi ushtaki chochote, ujue uko katika mapenzi ya Mungu unaloomba hilo. Ujue uko katika mapenzi ya Mungu. Kama unashtakiwa ndani ya moyo kuna uzito, ujue uko katika mapenzi ya Mungu. Hata maombi yako unayoomba hayo katika mapenzi ya Mungu. Hata unapoweka ombi lako, kama unapoweka ombi lako unakuta kuna dhamiri na ikashtaki katika moyo, kuna uzito, ujue uko katika mapenzi ya Mungu. Njia moja ya kujua kama uko kwenye mapenzi ya Mungu au sio katika mapenzi ya Mungu, kama moyo dhamiri haikushitaki. Unajua wengine unalazimisha tuliombea jambo baya tu, jambo halifai, unalazimisha tuliombea hivyo hivyo, unaombea tu hivyo. Sasa kama sio kwa mapenzi ya Mungu, dhamiri itakuwa inakusukuma, inakukataza mle, ujue kwamba uko katika mapenzi ya Mungu. Okay, nimalizie tu kwa kusema kwamba Mungu alimfurahia Ayubu katika yale mateso. Kulikuwa ni mapenzi ya Mungu yafanyike hilo, ili pengine bado mwisho wake ilikuwa kwenda kumuinua tena na kumuinua tena kupitia jambo Lile. Kwa hiyo Mungu akajifurahisha. Kwa hiyo na wakati unateseka, Mungu anakuwa na kitu cha kumwaibisha shetani, kumwaibisha adui, kuinua, kumpa utukufu Mungu, kumpa heshima Mungu. Tunaona Ayubu ndio alikuwa afanya hivyo, lakini Ayubu kwa kutokujua wakati mwingine ndio hivyo tunateseka. Ayubu hakujua hilo. Kuna mambo unapitia hujui kwa nini unapitia, kumbe ni mapenzi ya Mungu kupitia hayo. Narudia tena, kuna mambo mengine inabidi Mungu anaruhusu upitie hayo, japo magumu, lakini mapenzi yake, na kama mapenzi yake Mungu anajua kabisa kwamba ukipitia hayo ndio usalama, ndio kuinuliwa kwako. Na ili akuinue zaidi inabidi upitie hayo. Hana njia nyingine zaidi, hana njia nyingine ya kuliokoa kanisa, lazima Yesu afe. Hana njia zingine kuondoa pale, lazima mtoto yule huwa afe. Hana njia nyingine na kadhalika. Kama ilivyokuwa mapenzi ya Mungu, tunapendekeza fulani awe mfalme, lakini anaweza siwe mfalme. Kikubwa cha kufanya, kwa nini naleta maombi ambayo tunaenda kupeleka mbele za Bwana tunapoenda kwenda kuomba? Tunataka tukafanye maombi ambayo tunaenda kujibiwa. Mpe nafasi Roho Mtakatifu katika kuyapanga maombi unayoenda kuombea, ili uombe katika mapenzi ya Mungu, ili uombe maombi yaliyo mapenzi ya Mungu. Mshirikishe Roho Mtakatifu wakati wa kupanga maombi yale unayoyapeleka mbele za Bwana ili yajibiwe. Ruhusu uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ayavuvie. Roho Mtakatifu awepo mahali pale. Ukifanya hivyo, kuruhusu uongozi wa Roho Mtakatifu, yale maombi yako yatakuwa yanakwenda katika, lazima yatakuwa katika mapenzi ya Bwana. Hata wakati unaomba, jaribu kumsukuma, kumruhusu Roho Mtakatifu juu ya hitaji lako. Atasema na wewe kitu juu ya ombi lako lile. Kama unaendelea vizuri au uendelee vizuri, kuna shida au hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo jambo la msingi hilo, tutakwenda kwenye maombi la msingi. Na nimalizie la mwisho na mwisho karibu na mwisho. Lazima uhakikishe unapoenda kukutana na Mungu unastahili kwenda kuongea na Mungu na kupeleka shida zako hizo. Una sifa za kukutana na Mungu? Una sifa, unastahili kukutana na Mungu katika ombi, katika maombi ambayo unaenda kupeleka. Kama wewe umejitakasa hapo, hujajitakasa, uliona kama hawa wanasema tu ya kwao, utakwenda mbele za Mungu, maombi yako pia yafanye nini? Yajibiwe. Nisema katika mambo yote, maombi yote shughulika na nini na nini. Utakatifu ni wa kwanza katika muomba Mungu. Sasa pamoja kwamba ni mtakatifu, una imani, tumerekebisha wote na mambo yote, lakini kama hutaomba katika mapenzi ya Mungu pamoja na utakatifu wako, kama Yesu mtakatifu anakatiwa maombi, na wewe maombi yako yatakataliwa na utakatifu wako kabisa, na watu ni watakatifu na maombi hayajibiwi kama hujaweka katika mapenzi ya Mungu. Sasa faida ya kutembea katika uwepo wa Roho Mtakatifu, faida ya kutembea katika uwepo wa Roho Mtakatifu na uongozi wa Roho Mtakatifu, atakuelekeza wakati unaandika yale maombi utaka Mungu akutendee, na yale ambayo hajaondoka miaka mingi yanakusumbua, unafunga na kuomba, hayaondoki, yanakusumbua. Ufunuo wa Roho Mtakatifu anakuambia tulia, ili usilie lie kwa ajili ya hili halijaondoka. Mshukuru Bwana kwa sababu hili likiisha hili na mpango na wewe, kuna kitu narekebisha kwako. Wacha uwepo mwiba huu, wacha uwepo, endelea kuomba na mambo mengine, lakini katika hili mimi nimeruhusu jambo hili liwepo, hili ni mapenzi yangu uweze ukawe hivyo. Kisha tambua, unasema Bwana nakushukuru, nimeacha kunung'unika kwamba umeniacha, na kushukuru Mungu. Cha kuomba sana, mwambie Mungu nitie nguvu nimalize salama mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu nitie nguvu katika hili mapenzi yako yatimizwe, nitie nguvu ili mapenzi yako yatimizwe, nisiondoke katika mpango wako, maana katika mapenzi yako kuna muujiza unakuja, kuna utukufu mpya unakuja, kuna jambo jema, kuna muujiza unakuja, kuna kukutukuza wewe, kuna kuinua wewe. Nisaidie nisinung'unike, nisikukosee wewe, nisikate tamaa, nisije kazamia, maana kuna matatizo mengine ni mpango wa Mungu, lakini yanakutesa, yanakutesa na kuaibisha, yana shida, yana tabu kibinadamu, mpaka unataka tamaa, unamlaumu Mungu. Sasa kama wewe ni Mungu, mbona hujanisaidia? Mbona hujanisaidia? Unaniacha niteseke. Hata Ayubu watu wananiambia kama ungekuwa na Mungu kama wewe Ayubu, mbona Mungu wako hajakusaidia? Mbona sisi hatuna Mungu atusaidia? Kumbe huyu mtu Mungu anampenda na mpango wake, ana mpango na Mungu, Mungu anataka kutukuza kitu.
Magonjwa yote na upele huu niweze kumaliza salama pamoja na msalaba huu, nipe nguvu za kuweza kwenda kupambana na msalaba huu. Bwana atakujaza nguvu, atakupa uwezo katikati ya shida. Utatembea, utaomba, utatulia, hatimaye jibu tatizo litaondoka na Mungu ataachilia baraka zaidi na zaidi. Ayubu Mungu alimwachilia baraka zaidi na zaidi. Oh, nami nakuombea kwa Bwana katika jina la Yesu, maombi yako yote Bwana kupeleke kwenye mapenzi yake, haijalishi yanachukiza au hayachukizi, yanapendeza hayapendezi, lakini kwenye mapenzi yake tutatembea ili Bwana ainuliwe, na hatimaye Bwana hatatuacha, atakuwa pamoja nasi, na itatokea utakuwa mmoja mtumishi shujaa asiyeyumba yumba, aliye imara, asiyekata kata tamaa, anasonga mbele. Katikati ya shida utatembea pamoja na Bwana na mkono wa Bwana utaonekana, ndipo utaona maombi yako yanajibiwa katika Yesu. Sema amen. Simama juu pale ulipo. Simama juu pale ulipo. Asante Yesu. Asante. Ora kasaka bora. Rika basapa roba shita. Linda rabasaka mokora basapa lobish. Riko mokora basapa lobila manda. Shatora baba baba barabash. Riko baba baba rabash. Roho Mtakatifu anaugua juu ya maisha ya watu. Roho Mtakatifu naona anaugua ndani yangu juu ya maisha ya watu. Kuna watu wamekata tamaa, mengine ni mapenzi ya Mungu kupitia hilo. Unatakiwa utulie, utakuja wakati ambao Bwana anaenda kutukuza zaidi, Bwana anakuinua zaidi. Kila maisha unayopitia, mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kila njia unazopitia, mpango wa Bwana upo katikati yako. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaimba, muda umeshaenda, hatutaimba. Weka tu muombe Bwana. Oh, rikasa. Nyosha mkono wako mbele za Bwana. Nyosha mkono mmoja tu. Sema, Roho Mtakatifu, ninakuomba uniongoze katika maombi ya mwaka huu. Niombe sawa sawa na mapenzi yako, na maombi yangu yakajibiwe, kwa sababu yatakuwa kwenye ahadi za kwako juu ya maisha yangu. Roho Mtakatifu, nisaidie kuongoa maombi haya. Roho Mtakatifu, niongoze kupanga maombi. Roho Mtakatifu, niongoze kuomba maombi yanayoleta ushindi kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Mapenzi yako yatimizwe kwenye maisha yangu, mapenzi yangu yavunjike kwenye maisha yangu, mapenzi ya shetani yavunjike kwa jina la Yesu, kwa jina. Omba pale, omba pale, omba pale. Kabasa. Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele zako tena, tunaomba kupitia mkono wako hodari, kwa na uwezo na mamlaka na ushindi, na hapana Mungu mwingine, Mungu ishiye milele. Baba Bwana majeshi, tumekuwa wakati mwingine kwenye shida, tumekata tamaa, tumekata tamaa Bwana, kwa sababu Baba hatukujua hiyo mapenzi yako na sio mapenzi yako, na bila kujua mapenzi yako tunaweza kuenda mwelekeo ambao wewe hukutaka. Tusaidie Baba, tusaidie Mungu wa uzima katika maombi haya, tuongoze Baba kuomba Mungu sawa sawa na mapenzi yako. Tunapoendelea na maombi haya, tusaidie Baba kuongozwa sawa sawa na mapenzi yako, mapenzi ya shetani, mapenzi ya ibilisi, mapenzi yangu, udhaifu wangu weka pembeni. Roho Mtakatifu nisaidie katika Yesu. Haijalishi ni magumu, yanachukiza, ni ya aibu, mapenzi yako yatimizwe katika haya yote. Rabababababababarabosh. Orabasaparabash, oriabasaparabash, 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 oriabasaparabash. Roho Mtakatifu, tujulishe yaliyo mapenzi yako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Riba saparabakasha, riba kabakarabasi, robo rabasa, rababababababababoshe, rekamakatarabashi, katika jina la Yesu, katika Katika jina la Yesu, mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Rabakasapa rabasa riamba baba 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 raboshi roboko saparabashi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Mtakatifu, katika jina la Yesu. Riba saparabashi rababababaraboshi loko saparabashi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rikabasaparaboshi ngora baba baba. Oh, omba omba, ombi muhimu sana. Utajuta ombi hili, utajuta Bwana kutembea, utajuta katika ombi hili. Risa parabasapa riba saparabasha rabakabakatara shanda rabakabaka ribo saparabashi katika jina, nisaidie Baba nikae kwenye mapenzi yako, japo mwili hautaki, akili haitaki, roho anataka, roho ilazi, mwili udhaifu. Roho Mtakatifu nyosha kwenye mapenzi yako, kwenye mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako yatimizwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabakasaparabasha ribarabakatarabasha katika jina la Yesu. Simama miguu yako, nyosha mkono wako. Vunja mapenzi, vunja mapenzi yake, vunja mawazo yake, vunja mapenzi ya Ibilisi, vunja mapenzi ya shetani, vunja mapenzi ya Ibilisi, vunja mapenzi ya shetani. Mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, pokea, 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 pokea mapenzi ya Bwana, pokea mapenzi ya Bwana, pokea mapenzi ya Bwana, pokea mapenzi ya Bwana. Peleka ombi kwa mapenzi ya Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu. Na vunja mapenzi ya Ibilisi, mapenzi ya Ibilisi, mapenzi ya wanadamu, mapenzi yako yavunjike, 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 yavunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana kufunika na mapenzi yake. Pokea Bwana kufunika na mapenzi yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu. Orebas. Orakabasapala. Hebu tulia mbele za Bwana. Orokosakabaka. Kama hujajua mapenzi ya Bwana utateseka, utakata tamaa, utaumia, utaona ugumu. Ukitembea kwenye mapenzi ya Bwana unaenda kukutana na uwepesi. Haijalishi kuna majambo magumu ya kutisha ukatamaa, yanawezekana, hayawezekani. Utatembea katika uwepo wa Bwana, katika mpenyo, na Mungu anakwenda kukuinua. Maombi unayokwenda kuomba haya juu ya mume wako, juu ya watoto wako, juu ya mke wako, juu ya kazi yako, juu ya ajira yako, juu ya uhai wako, juu ya afya yako. Unateseka hujajua mapenzi ya Mungu. Omba ufunuo wa Roho wa Bwana katika hilo unalopitia. Nini Mungu anataka katika hilo limekuwa linakusumbua na kutesa. Risa. Kuna kitu Mungu anataka katikati yako. Sante Roho Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana. Unajua Mungu ana majibu yako, ana majibu yako katika jina la Yesu. Mengine ni mapenzi ya Mungu, ni adui amezuia. Yatavunjika tu, yatavunjika tu, mapenzi ya Ibilisi yatavunjika, yatavunjika. Ilikuwa upokee, lakini adui amezuia, yatavunjika. Yaliyo mapenzi ya Bwana hakuna naye yazuia, hayazuiriki katika jina la Yesu. Asante Yesu. Kama tulia mbele za Bwana, kurejea katika uwepo huo wa Roho Mtakatifu, naenda kumshukuru Mungu.
Baba, katika jina la Yesu na Mungu wa uzima, uketie mahali pa juu palipoinuka sana na pana Mungu mwingine, tunakushukuru kusema nasi siku ya leo kwa mkono wako uweza na nguvu. Baba, asante Mungu kutia nguvu, asante Mungu maombi ya kwanza ambayo tumeomba Mungu, tumemwombea mahitaji ya kila mshirika, tumeomba kwa kanisa zima Mungu Baba, Bwana majeshi, Mungu neema, tumeombea maono ya muda mrefu na muda mfupi, miradi yote, changamoto tunazokutana nazo tumeombea Mungu, mahitaji ya washirika wote, kila mshirika wa Tanzania nzima ambayo tumemshaomba tayari. Baba, tunakushukuru Mungu, naendelea kwenda kutenda na kufanya na kuinuliwa Mungu wa uzima. Asante kwa maombi na ombi la pili ambayo tunaingia Mungu kwa ajili ya kuomba sasa mapenzi yako ambayo tunaendelea mbele yako Mungu. Tuna siku hizi tunakuhitaji zaidi Mungu, kuomba zaidi. Tunahitaji zaidi kuzama zaidi, kukutana mahitaji yetu. Tuna watu tunapitia maisha magumu na Mungu magumu, watu tulistahili tuwe katika maisha magumu, wengine walistahili wapitia hayo kwa Mungu kwa makusudi yako, lakini tuko hapa Mungu Bwana majeshi, tunataka mwaka huu tukatoke ukatufanikishe. Onekana zaidi kwa ufunuo zaidi. Mambo mengi yanatutesa kwa sababu ni siri, imekuwa ni siri. Tusaidie kwa ufunuo, yaliyofichwa ni siri, yeupepe, tusiteseke, tuwe na amani. Situache Baba katika kanisa la TAG Neema, katika jina lako takatifu. Mbariki kila mmoja aliyehudhuria katika maombi haya. Wakati we Mungu wa uzima na Mungu wa ukombozi. Baba, tunajiandaa kuondoka, tuna sadaka Mungu ya maombi ya kufunga. Kambariki kila mmoja, ukakumbuke maombi yake, ukamuongoze Mungu kuomba maombi ya mwaka huu, akabebe uzito na ukubwa na akapata kufanikiwa kupitia mkono wako ulio hodari. Bariki sadaka atakayotoa mtoto wako. Tunapotoka hapa, tuma malaika katika kila njia tunayoendea, tuma malaika katika nyumba zetu, ponya wengine wanaelekea makazini, wengine kwenye biashara. Hatimaye jioni tutakuwa hapa tena kuendeleza kuwasha moto na kufungua milango iliyofungwa miaka mingi ikapate kufunguka, kuandalia uwepo wako, upako wako, mamlaka yako, kuingia Mungu kwenye chumba cha kupokea haja za mahitaji yetu. Tembea katika upako na ushindi, na achilia nguvu na mzigo wa kuomba mpaka yatokee mambo kupitia mkono wako ulio hodari. Asante Baba kupitia mkono wako ulio hodari. Nami katika jina Yesu nasema pokea sifa, pokea utukufu na mamlaka katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Tujitahidi kuwahi, mnaona mambo yanavyoenda, muda utoshi. Ili ombi lingine hatujaombea kwa sababu ya muda. Tumeomba.